Mamlaka ya mapato nchini TRA imewataka wafanyabiashara mkoani Geita kuhakikisha wanalipa kodi zao kwa awamu ya pili ya malipo ya kodi ya mapato kabla ya tarehe 30 Juni 2024 ambapo zoezi hilo litasitishwa rasmi.
Naitwa Makilo Seuta, natokea TRA idara ya elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano. Tupo katika maonyesho haya ya Fahari ya Geita kwa ajili ya kutoa elimu kwa wadau mbalimbali ambao watatembelea katika maonyesho haya. Maonyesho yanakutanisha watu kutoka sehemu tofauti tofauti, lakini pia yanatoa fursa kwa vijana ambao wanafika katika maeneo haya kupata elimu kuhusiana na masuala mbalimbali. Ndio maana sisi kama mamlaka ya mapato tumeamua tuje kukaa hapa kwa ajili ya kufikisha elimu kwa umma. Dhumuni kubwa la kufika katika maonyesho haya ni kuendeleza majukumu yetu ya kutoa elimu kwa wadau, lakini pia kutoa huduma mbalimbali za kikodi. Tukianza kwa upande wa elimu, elimu ambayo inapatikanika katika banda la TRA ni elimu kuhusiana na masuala ya biashara kwa mtu ambaye anataka kuanza biashara au kuongeza biashara au ana changamoto yoyote kuhusiana na masuala ya biashara yanayohusu kodi, basi akifika katika banda letu hapa tutampa elimu naye pia ataweza kuendelea na ulipaji kodi kama inavyotakiwa. Swala lingine ambalo tunalitolea elimu hapa ni swala la magendo. Tuko hapa kuwakumbusha wafanyabiashara wetu kwamba kodi zetu ndizo ambazo zinaleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo waachane na biashara za magendo, biashara ambazo wanazifanya wahakikishe kwamba ni halali na zinaingia nchini kwa kufata taratibu ambazo zipo. Lakini pia tunatoa elimu kuhusiana na matumizi sahihi ya mashine za kutolea risiti za kielektroniki. Tuko hapa kwenye maonyesho, lakini pia tupo na wakala wa mashine za kutolea risiti za kielektroniki, anafanya mauzo ya mashine, lakini kwa yoyote ule mwenye changamoto ya matumizi ya mashine hizo, naye pia akifika katika banda la TRA anakutana na mtaalamu ambaye ni wakala wa mashine, atamsaidia changamoto yake ili aende kuendelea na biashara yake bila kikwazo. Lakini pia tunawakumbusha watu ambao wanaingia katika maeneo haya kwamba wanapofanya manunuzi wahakikishe wanadai risiti, na kama ni mfanyabiashara atakapokuwa anafanya mauzo ya bidhaa au huduma ahakikishe anatoa risiti. Kwa upande wa pili ambao ni huduma za kikodi, hapa tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo upatikanaji wa namba utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN number, kwa mfanyabiashara au mtu binafsi yoyote anayehitaji TIN number, akifika katika banda la TRA tutampatia. Lakini pia tunatoa huduma ya malipo ya kodi. Tunatoa namba za malipo, tumezoea kuziita control number. Kwa hiyo tunamrahisishia yule mtu ambaye anaona yuko mbali na ofisi lakini yuko karibu na maeneo haya ya maonyesho ya Fahari ya Geita, basi akifika katika banda la TRA tutampatia huduma ambazo zinahitajika. Ataweza kufanya malipo yake, tutampa namba ya malipo ya kodi, atakamilisha malipo yake kwa wakati. Pia katika maonyesho haya tunawakumbusha wote ambao wanatembelea katika banda hili la TRA kwamba sasa tupo katika awamu ya pili ya malipo ya kodi ya mapato. Kwa hiyo tunawahimiza wafanyabiashara wahakikishe kwamba wanalipa kodi zao kwa wakati na wazingatie kwamba tarehe ya mwisho wa kulipa kodi ya mapato awamu ya pili ni tarehe 30 mwezi wa Juni mwaka huu 2024. Kwa hiyo tunawahimiza walipe kodi zao kwa wakati. Hayo ndo mambo ambayo tunayafanya katika maonyesho haya ya Fahari ya Geita.
Nao baadhi ya wananchi ambao wametembelea banda la TRA wameelezea juu ya namna ambavyo wameendelea kupata elimu juu ya masuala ya kulipaji wa kodi kwenye mamlaka hiyo.
Kodi ni wajibu wa kila Mtanzania, mfanyabiashara au mtu yeyote mwenye shughuli zake mbalimbali zinazohusiana na ulipaji wa kodi, ni lazima alipe, kwa sababu kodi ndiyo chanzo chochote kile cha maendeleo ya nchi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa ulipaji wa kodi. Bila kodi nchi haijaendelea. Bila kodi huduma za afya, huduma mbalimbali hazijawa.
Uliza maswali kuhusiana na wasanii jinsi wanavyolipa kodi, lakini nashukuru pia sisi wasanii ni walipaji wazuri sana wa kodi, kwa sababu tunapokuwa tunaingiza vipato kupitia kazi zetu, basi tunachangia pato la taifa kwa kulipa kodi katika taasisi mbalimbali ambazo zinatuzunguka kama vile Bodi ya Filamu, COSOTA na taasisi zingine.
Aidha, kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale Grace Kingalame ambaye amefika na kutembelea maonesho hayo amesema maonesho hayo yamekuwa ya kipekee kutokana na uwepo wa washiriki wengi kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi.
Lakini faraja yangu kubwa ambayo nimeipata ni kuona washiriki kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania mpaka kule Zanzibar. Kwa kweli ni maonesho mazuri, lakini niwatie moyo watu waje wajifunze, waone, na kuna bidhaa nzuri, kuna wajasiriamali wa aina mbalimbali, Kuna wauzaji wakubwa wa vitu mbalimbali, waje watu waone fahari ya Geita inamaanisha nini hasa, lakini ni sehemu ambayo watu watakutana, watabadilishana uzoefu, watabadilishana namna gani ya kufanya biashara, lakini namna gani ya kutoka pointi moja kwenda nyingine.